Jamani ndugu zangu, mie naitwa Athumani Makofi na huyu hapa ndiye mke wangu aitwa Mwahija. Lakini Mwahija huyu mke wangu komwe, ana komwe huyu, komwe limesimama kama ukuta belini. Sasa mie nifanye nini? Chonde chonde ndugu zangu, naomba mnishauri. Hili komwe mie lantia aibu. Sasa nifanye nini? Na mke wangu nampenda, sitaki kumwacha.
Athumani ye, njoo hapa nikushauri.
Ngoja aje nimtukane mjinga mjinga huyu. Mademu hapo kibao anang'ang'ana na demu mwenye komwe. Ehe, nakusikiliza bwana mkubwa, maana mie nishachoka. Huyu mwanamke komwe hili lantia aibu mie.
Hivyo una akili kweli? Wenzako tunatafuta hela, tunanunua magari, wewe unahangaika na makomwe.
Kanga lubeta umeyavagaa. Mimi nimefata ushauri hapa, unaongea utumbo. Kula hii moja inaitwa kibenga utumbo.
Kaka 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 kunyangisi.
Hi, nyie wa baba vipi? Mbona mnapigana? Huyu bwana mwenye upara, nimekuja hapa nipe ushauri, mke wangu anakomwe nifanye nini? Halafu yeye aongea utumbo. Kula chuma hiyo. Jamani, muache, kumbe shida komwe tu. Mimi nitakushauri. Mi unavyoniona hapa mwenyewe nilikuwa na komwe tena kubwa tu, lakini ukiniangalia huwezi gundua kama nina komwe. Sasa mimi nakushauri mpeleke mke wako kwenye saluni ya Kizo Dreadlock Master. Hawa wapo Kenya, Nairobi, maeneo ya Embakasi au Utawala. Unaweza ukawapigia kwa nambari za simu hizi hapa 0719552803. Pia huduma zote za urembo unazozijua wewe zipo. Mpeleke mke wako Kizo Dreadlock Master wakamzibe komwe. Hi, tena wapo hewani muda wote. Mme wangu, twende nikapendeze. Naondokaje sija kulamba moja ya mwisho, mpumbavu weye. Kula chuma hiyo.
Allah! Allah! Allah!